Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii, na mimi nianzie kwa kusema kwamba serikali inaungana na wabunge kwenye hoja hii makini kabisa inayohusu kushughulikia miundombinu iliyoharibiwa na mvua. Mheshimiwa Spika, na hiki ambacho bunge lako limekileta hapa kinaonesha tu ni kiasi gani bunge hili ni bunge la Watanzania. Ni wabunge wanaoguswa na hoja za wananchi na ni wabunge wanaofuatilia kila siku mambo yanayotokea majimboni mwao. Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali tumeyaona haya mapema sana, na Mheshimiwa Rais alitoa tamko katika moja ya siku za mwanzoni tu baada ya mvua kuwa zimeanza, na akatuelekeza wizara tukatoa hizo fedha. Tumetoa fedha kwa mafungu kama ambavyo naibu waziri hapa amesema. Mwanzo tukatoa ile 21 iliyokuwemo, lakini na sasa tumetoa 30. Waheshimiwa wabunge, kinachojitokeza ni nini? Ukiachilia mbali mvua kubwa zilizonyesha, kinachojitokeza ni kwamba baada ya kuwa tumeshaongeza sana fedha kwenda kwenye barabara, tumekuwa na barabara nyingi zenye urefu mkubwa. Maana yake ulipokuja pia uharibifu wake ni mkubwa kuliko barabara zilizokuwa za bajeti ya bilioni 200. Kinachojitokeza sasa hivi ambacho tunaumiza kichwa na mwenzangu hapa wa TANROADS, waziri mwenye dhamana ya ujenzi na waziri wa TAMISEMI, ni namna gani tutaongeza na fedha kwa ajili ya matengenezo zinapotokea hizi dharura. Tumezitengeneza barabara ndio, lakini tunapokuwa na barabara ndefu zaidi, uharibifu unapotokea, maana yake bajeti ya matengenezo na yenyewe ni kubwa zaidi. Lakini kwa kipindi kirefu hii miaka hii ambayo tumefanya hii, tulikuwa tunafanya zaidi kufungua zile barabara. Waheshimiwa wabunge, hata ninyi ni mashahidi, mtakubaliana kwamba katika kipindi cha miaka mitatu barabara za changarawe vijijini zilizofunguliwa ni ndefu sana. Leo hii mvua hizi zilizonyesha, isingekuwa bajeti hii ya takriban trilioni 1 na bilioni 300 ambayo ni takriban trilioni 3 na tungekuwa tunaongelea kwamba mvua zimeharibu mashamba, yani zingekuwa zimeharibu tu mashamba kule, mapalio mapalio ambayo tusingeulizana hapa, kwa sababu yangekuwa mashamba tu na mapalio, tusingeulizana kwamba barabara zimeharibika. Kwa urefu ule ndio huo huo unaosababisha kwamba uharibifu leo uwe mkubwa sana. Sasa rai
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
yangu
Taarifa.
kwa waheshimiwa wabunge, rai yangu kwa waheshimiwa wabunge.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kuna taarifa kutoka kwa mbunge wa Momba, Mheshimiwa Condester Sichalwe.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri wa Fedha anaeleza vizuri sana. Miongoni mwa hoja ambazo wabunge waliochangia walizokuwa wanamwambia, swali letu kwanza tunauliza hivi: pesa za bajeti ambazo tulitenga kwenye mwaka huu wa bajeti 2023 2024 ni bilioni 808. Mpaka sasa hivi wizara wamepeleka pesa bilioni 89 ambayo ni sawa na asilimia 12. Swali letu kwamba anapoongelea upana wa barabara zimeongezeka, tunakubali. Hizo pesa kwanza tulizotenga ambazo sasa hivi ni mwezi wa pili, tumebakisha mwezi wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita tufunge bajeti. Miezi minne kati ya miezi 12. Kwa nini kwanza hajapeleka? Zingekuwa zimeenda kutengeneza hizo barabara.
Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ana swali la msingi sana na mimi
Haya. Mheshimiwa Waziri, unaipokea taarifa hiyo iliyokuja kwa njia ya swali?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa ya Mheshimiwa mbunge na ana hoja ya msingi sana. Na mimi sio injinia, Mheshimiwa mbunge, mainjinia anatuambia hivi, kukitokea mvua kubwa zinaathiri kazi ya ujenzi. Na sisi Wizara ya Fedha hatufanyi kazi tu ya kugawa fedha, tunalipia kazi zinazofanyika. Kwa hiyo kazi zimesimama, Mheshimiwa Spika, kazi zimesimama. Bunge lako ndo linalotuelekeza. Likituelekeza tupeleke tu fedha mawizarani hata kama kazi haziendelei, ninyi ndio mnaotusimamia hapo. Lakini utaratibu wa ujenzi ni kwamba mvua kubwa zinaponyesha, kazi nyingi zinasimama, kazi nyingi zinasimama, zimeathirika. Hata wakulima tu wanaathiriwa na mvua zikiwa nyingi. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tulishapeleka bilioni 300.
Na fedha ya TARURA iko zaidi ya bilioni 600, Mheshimiwa Spika. Zipo fedha zipo za TARURA, ni mfuko, ziko ring fenced, lakini mvua zimeharibu. Na Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, nisisitize maagizo aliyoyatoa Mheshimiwa Rais, wataalamu wetu, mainjinia wetu, na Mheshimiwa Lusinde profesa amesema pale na Mheshimiwa Kanyasu amesema pale. Umefika wakati wa kubadilisha utaratibu wetu tuliokuwa tunajenga barabara. Tuende kwenye kujenga barabara zinazodumu. Kwa utaratibu ambavyo tunajenga barabara nyingi sana, ndefu sana, kama zitakuwa zinaharibika, kuna siku tutakuja kupata collapse ya kila eneo na tutakuwa na kazi ngumu sana. Kwa hiyo angalau tuanze hata na maeneo korofi, yote tuyawekee barabara za kudumu ili mvua zikinyesha tuwe na uhakika. Lakini waheshimiwa wabunge, ninyi ni mashahidi, mnatoka kule vijijini. Hakuna barabara yenye ujanja wa kustahimili maji. Barabara ya changarawe ikija mvua kubwa sana na barabara ikawa haina mifereji, itasombwa tu. Tunaweza tukawa tunafanya kazi ya kupeleka fedha nyingi, ikija mvua moja kubwa inasomba fedha zile. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa kuitikia agizo lile alilotoa Mheshimiwa Rais ya kuangalia teknolojia mpya, hata kama ni vijijini, tujenge barabara ambazo zinadumu, ambazo zinaweza zikastahimili masuala haya ya mvua zinazokuja, lakini pia zinazodumu zitupe fursa ya kupumua kidogo kuweza kutengeneza na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, naomba bunge lako tukufu lipokee. Sisi kama serikali hii ni konsani kubwa sana na fedha tumetenga. Na sasa hivi kwa kuwa baada ya mwezi mmoja tunakuja hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, hata hizi fedha tunazoongelea leo zilitokana na matatizo kama haya. Tukakubaliana bungeni, tukaweka tozo ya mafuta, tukaongeza bajeti. Sasa hivi tumeshaongea na mwenzangu hapa, tunatengeneza fungu lingine ambalo litakuja kwa ajili ya maintenance. Tunatengeneza. Tutakuja kulitaja kwenye bunge hili na tutaomba mtupitishie. Tuwe na fungu kubwa la maintenance ili barabara zikiharibika isisubiriwe kukata mafungu mengine ili kuweza kutengeneza barabara zilizoharibika. Kwa hiyo hili tunaliangalia, tutaongeza bajeti ya TARURA na tutaongeza bajeti ya TANROADS na tutaongeza ile ya maintenance ili barabara zinapoharibika kuwe na fedha ambazo zilikuwa zimetengwa. Lakini la msingi sana, na waziri yuko hapa, tuendelee kuzitengeneza barabara ambazo zitakuwa na uimara zaidi ili kuweza
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Nani mtoa taarifa?
kupunguza matatizo haya yanayojitokeza baada ya mvua kuwa zimenyesha.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kuchauka.
Mimi nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Waziri, anasema vizuri sana. Labda mimi uniambie kwamba kwa sababu watabiri wa hali ya hewa walisema kwamba watakuwa na mvua nyingi za El Nino, ndio maana hizi fedha milioni 800 bilioni 800 hazikwenda TARURA, wakuwa wanasubiri kipindi hiki cha maafa ndio wazipeleke. Lakini kwa sababu bajeti tulipitia mwezi wa 7 mpaka Disemba hela haijaenda na mvua zimeanza Disemba. Kwa hiyo waseme kwamba labda walikuwa wanasubiri baada ya watu wa hali ya hewa wasema kutakuwa na mvua kubwa, wakaweka ile hela wasubiri kuzileta sasa leo.
Mheshimiwa Mwigulu, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hii naipokea na mimi nitaomba tu hizi kamati ambazo zinasimamia masuala ya barabara labda tufanye na semina pia. Mheshimiwa Spika, fedha haziendi 800 zote, haziendi bilioni 800 zote zinaenda TARURA. Fedha zinakwenda kwa certificate.
Haya, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umeeleweka.
Zinakwenda kwa certificate. Yeah, na mvua zimeanza, na mvua za nchi hii hazianzi kwa siku moja Mheshimiwa Spika, zina majira tofauti tofauti.
Swali, ngoja mheshimiwa. Ngoja mheshimiwa. Ngoja mheshimiwa. Mpaka sasa pesa zimeenda kiasi gani za TARURA?
Ni bilioni 300 na umepokea? Wameshapokea 309 mpaka sasa, na sasa hivi tumetoa P4R 350 na zenyewe tutatoa kwa certificate hivyo hivyo, zitakuwa 700, na tunaamini kazi inavyokamilika, mvua tu zikishaachia nafasi kidogo watamaliza, kwa sababu wakandarasi wametapakaa nchi nzima.
Ngoja, hii 309 ni sehemu ya fedha zinazopelekwa kwa dharura au hizi ni zile za bajeti alafu za dharura ni tofauti na hizi?
Ni za bajeti kawaida walizoomba za dharura ni bilioni kama 66 hivi. 21 wameshapokea na nadhani leo watapokea 30 kwenye ile 66.
Sawa, asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge wote sio wote, wale waliopata nafasi mmeshachangia. Sasa nimkaribishe mtoa hoja yake, Mheshimiwa Jafar Chege.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Awali ya yote kwanza, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wenzangu ambao wamepata nafasi ya kuchangia, lakini hata wale ambao walionyesha nia ya kuchangia lakini kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Spika, Hawakupata nafasi hiyo. Naamini kabisa jambo hili linagusa wabunge wote, na kama ingekuwa nafasi au muda unaruhusu, ninaamini wabunge karibia wote 90% kama sio 100 wangepata nafasi ya kuchangia changamoto hii. Kwa kipekee sana nichukue nafasi kuwashukuru wale ambao wameweza kusema kwa niaba ya wabunge wengine, lakini pia nichukue nafasi kushukuru kwa majibu ya serikali, kwa maana waheshimiwa mawaziri kwa kupitia zile hoja ambazo zimezungumzwa na waheshimiwa wabunge, lakini na kusudio la mtoa hoja, nichukue nafasi kuwashukuru kwa majibu mazuri kwa namna ambavyo wameweza kujibu. Lakini Mheshimiwa Spika, hoja hapa Mheshimiwa Spika, kwanza niweke sawa sawa. Barabara Mheshimiwa Spika inagusa uchumi wa kila mwananchi kwenye maeneo yote tunayotoka. Lakini barabara pia ni sehemu ya kuimarisha na kujenga siasa ya maeneo yote tunayotoka. Lakini barabara pia Mheshimiwa Spika, pamoja na miundombinu mingine inatusaidia kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, kwa maana kwamba hakuna namna ambayo unaweza ukazungumza barabara au ukaiondoa bila kumgusa mwananchi mmoja mmoja. Tunachozungumza Mheshimiwa Spika, hatukatai na wala na wote kama Mheshimiwa Bunge anavyochangia, tunaungana na kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais ya kuhangaika na kutafuta fedha kwa ajili ya kwenda kutengeneza barabara. Hilo hatuna shaka nalo. Mheshimiwa Spika, pia hatuna shaka na fedha zinazotengwa kwenye bajeti mbalimbali ndani ya bunge hili kwenda kwenye kurekebisha mbalimbali kwenye sekta zingine pamoja na barabara hii. Changamoto yetu sisi Mheshimiwa Spika ni pale ambapo tunatenga fedha kwenda kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, fedha ile haifiki kwa wakati. Hili ndio changamoto inapokuja shida. Kwamba tumetenga fedha ndio, na serikali imeongeza fedha kutoka bilioni 300 wanaposema kwenda milioni 800 kwa ajili, lakini fedha hazifiki kwenye maeneo kwa wakati, na hii ndio changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Mawaziri, hata tukizungumza kwa uzuri gani kwamba fedha imeongezeka kutoka bilioni 300 kwenda bilioni 800 na ushee, kama haiendi kwa wananchi bado haionekani na bado hatuwezi kupata matunda tunayokusudia. Kwa hiyo hoja yetu hapa Mheshimiwa Spika, ambacho nataka Mheshimiwa Waziri watusaidie, na kimsingi Mheshimiwa Spika ndio itakuwa azimio letu, azimio la mtoa hoja la kwanza, ni kuhakikisha angalau Mheshimiwa Waziri wa sekta pamoja na Waziri wa Fedha, bilioni 818 iliyotengwa kwa ajili ya kupelekwa fedha, hata kama sio yote, ihakikishe inakwenda kwa ajili ya ujenzi wa barabara ile. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, tunakwenda robo ya pili ya bajeti, imekwenda 12% peke yake. Tunabakiza mwezi mmoja tunakwenda kujadili bajeti ya awamu inayofuata, lakini umepeleka 12% peke yake. Hawezi kutoa utetezi wa hoja hii Mheshimiwa Spika kwa sababu ya mvua. Tulikuwa tuna miezi 6 ya utekelezaji, kuna wakandarasi wamekwisha fanya kazi huko wanadai. Kwa hiyo ukirudi mbunge ukiwaambia nyinyi mtaendelea kudai kwa sababu ya mvua, Wizara ya Fedha haikuleta fedha TAMISEMI mlipe kwa sababu ya mvua, Mheshimiwa Spika, hii hainakuwa haikubaliki. Kwa mimi niombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Fedha watusaidie kupeleka fedha huko ili angalau barabara hizi zitangazwe, wakandarasi walipwe na kazi iweze kufanyika. Lakini la pili Mheshimiwa Spika, bunge hili linatazama na wananchi wote. Waziri wa Fedha alisimama hapa Mheshimiwa Spika akatuahidi ndani ya bunge hili, na mimi hili ndo linanipa ukakasi, narudi kuambia nini wananchi, kwamba fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya urekebishaji wa barabara wa dharura kabla ya bunge hili kuahirishwa, ambao ni kesho, ndugu zangu wananchi mtulie, zitakuwa zimefika maeneo yenu. Ndio jibu ambalo limetoka. Ukizungumza leo na TARURA, leo Mheshimiwa Spika nimepiga simu hapa asubuhi kabla sijaweka hoja yangu. Mkurugenzi wa TARURA anasema fedha walioomba ni bilioni 131. Fedha waliopokea ndio hii ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI amesema bilioni 21. Bilioni 130 na bilioni 21, angalia hiyo ni fedha dharura. Huo ulinganifu wanakwenda kufanya dharura kwa barabara ipi, wanaacha barabara ipi, wanajenga daraja lipi? Kwa hiyo maana yake mnachosema, na hapo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameshaahidi ndani ya bunge kwamba huko mnakokwenda ndugu zangu wananchi, tulieni, fedha hizi zinakwenda. Umetoa bilioni 21 imekwisha malizika. Tunataka Mheshimiwa Waziri watusaidie hii fedha. Waziri wa Fedha atusaidie sana. Tunajua anahangaika. Bilioni 131 toa 21, fedha hii hakikisha imekwenda kwa ajili angalau ya kukamilisha ongeza. Lakini azimio la tatu Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kuna fedha ambayo ilizungumzwa ndani ya bunge hili, ongezeko la bilioni 350 kutoka bilioni 818 kwenye bajeti. Haipo. Yaani bilioni 18 yenyewe haijaenda. Bilioni 350 haijaenda. Tunasema kwamba tunasubiri mvua. Zitakwenda lini hizi? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili nilitamani sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Waziri wa Sekta waweze kutandika. Lakini la nne Mheshimiwa Spika, wizara itusaidie kufanya tathmini ya barabara hizi ambazo kila mwaka zinatengenezwa, barabara za udongo. Kuna barabara ambazo kila mwaka zinapelekewa fedha zaidi ya milioni 100, milioni 20. Ukienda mwaka unaofuata milioni 100, milioni 20. Mwaka unaofuata wafanye tathmini. Hakuna sababu ya kutengeneza hizi barabara kila mwaka, barabara za udongo. Wazibadilishe ziwe barabara za changalawe ili wapunguze fedha hizi kila mwaka zinakwenda zinamwagwa pale, na mwaka unaokuja tena mnamwaga fedha nyingine. Kwa hiyo nafikiri hii wizara ya sekta, kwa maana hapa TAMISEMI wafanya. Lakini la mwisho Mheshimiwa Spika, ni Wizara ya Fedha pamoja na wizara husika kuchukua tahadhari pale ambapo wenzetu wa mamlaka hali ya hewa wanapotoa tathmini ya maboresho au marekebisho ya hali ya hewa nchini.
Kwa sababu nilitegemea lile lilipotoka tayari na sisi tungetenga fedha ya dharura moja kwa moja kwamba tunategemea hili litatokea, madaraja yatakatika, barabara hazitapitika, moja kwa moja fedha ya dharura itakiwa iende, kwa sababu barabara zile kuharibika kwake zinamgusa mwananchi mmoja mmoja kule kijijini na mwananchi maeneo yote. Kutokutenga fedha na wakati tayari sekta, taasisi ya serikali imetoa tathmini namna mvua inavyokwenda, tunakuwa hatuwatendei haki wananchi. Kwa Mheshimiwa Spika, kwa haya maazimio matano mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika, kubwa kabisa ni kuhakikisha fedha zinakwenda ili na sisi tunapokwenda majimboni tuwe na jibu zuri la kuelewesha wananchi, na wananchi wetu kimsingi watatuelewa, kwa sababu fedha kama itakuwa imekuja, lakini si kuambia kwamba fedha haijaenda kwa sababu ya mvua. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana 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 kwa kunipa nafasi.
Asante sana. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kabla sijawahoji lazima tujue tunachofanya maamuzi ni kipi. Hebu niletewe hayo maazimio ulionayo hapa. Lakini wakati huo huo, hebu naomba ufafanuzi ili maazimio yetu yakae vizuri. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kama nimeelewa vizuri, maombi yaliyokufikia kutokea TAMISEMI kuhusu dharura ni bilioni 66. Nimeelewa sawa sawa?
Bilioni 66 ni TANROADS, alafu bilioni 65 ni TARURA.
66 ni TANROADS.
TANROADS,
Alafu 65 ni TARURA.
TARURA
Hizi 21 zimetolewa kwa nani?
zimetolewa TARURA
TARURA kati ya zile 65.
na 5.
Alafu 30 zinazotoka leo ama kesho
30 tunajaziliza TARURA.
zinaelekea TARURA. Kwa hivyo TARURA jumla ya fedha zilizoombwa ni bilioni 65 ambazo zitakuwa zimetolewa mpaka kesho ni bilioni 51.
65 Mheshimiwa Spika. 51.
Asante. Alafu TANROADS 66.
TANROADS 66.
Wao zimeshaanza kwenda ama bado?
Kuna matatizo ya mambo ya vifungu, ilikuwa itoke.
Haya. Waheshimiwa wabunge tusikilizane.
Ngoja tusikilizane. Ilikuwa vifungu vya yes.
Hata hivyo Mheshimiwa Chege, samani, nataka tuliweke azimio letu vizuri. Mheshimiwa Chege mwenye hoja ile uliosema bilioni 131 ulikuwa umechanganya za TANROADS na za TARURA pamoja?
Ndiyo Mheshimiwa Spika.
Haya, hoja yako ya msingi ilikuwa inahusu TARURA na TANROADS ama ilikuwa inahusu barabara za TARURA?
Mheshimiwa Spika, barabara zote kuna baadhi ya maeneo TANROADS zimeharibika na kuna baadhi ya maeneo TARURA zimeharibika. Kwa hiyo ni barabara zote kwa ujumla wake.
Sasa hapa kwa sababu kwanza hizi ni wizara mbili tofauti. Sasa hii hoja yetu lazima tujue azimio tunaazimia la sura gani. Hatuwezi kuazimia yani kama bunge tukaazimia maazimio ambayo utekelezaji wake kuna watu watakuwa wanavutana mahali. Hoja yako ya mwanzoni kabisa ulioisema kabla ya haya maazimio ilikuwa inahusu TARURA ama ilikuwa inahusu zote mbili? Hoja yako ya mwanzo kabisa ilikuwa inahusu nini?
Mheshimiwa Spika, hoja yangu ya mwanzo kabisa nilikuwa nimejikita kwenye barabara, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya barabara ambazo ni TARURA na baadhi ya barabara ambazo ni TANROADS.
Barabara zote.
Yeah, ni barabara zote.
Sawa.
Lakini nikawa nimetoa mfano zaidi kwenye barabara za TARURA.
Sawa, imeeleweka. Mheshimiwa Waziri, pia kama nimeelewa vizuri, bilioni 309 zimeshatolewa kuelekea TARURA kati ya ile budget ambayo ilipitishwa na Bunge.
Ndio Mheshimiwa Spika, hizo ni za bajeti ya kawaida
Bilioni 309.
na 9.
Alafu bilioni 350 ni zile ambazo zinategemea utendaji kazi wa zile bilioni 309.
Hapana.
Si ndio umesema P4R?
Hiyo ni nyongeza, ni tofauti na bajeti, ni tofauti na hizi ambazo kazi zinaendelea.
Ama?
Hizo ni kazi mpya ambazo zitatangazwa majimboni na zitatoka kwa certificate.
Haya, waheshimiwa wabunge, maazimio hapa yako matano, na ili bunge tujue tunaamua kwenye jambo gani la kuiambia serikali. Ili ni kabla sijatoa hoja kwenu kuhojiwa. La kwanza linasema fedha zilizopangwa na kutengwa na serikali kwa TARURA ziende bilioni 818. Kwa maelezo yaliyotolewa hapa na Mheshimiwa Waziri ni kwamba hizi fedha zimeshaenda bilioni 309 na zile za dharura ambayo ndio hoja ilikuwa hapo, hoja ya dharura ilikuwa inaongelea jambo la dharura, ilikuwa haizungumzii utekelezaji wa budget.
Lazima hapo tuelewane vizuri. Ilikuwa inahusu dharura kwenye barabara. Sasa hili la kwanza linaondoka kwa sababu linahusu kutengwa kwa fedha kwenye bajeti. Kwa hiyo hili linakuwa halipo. La pili linasema fedha alizoahidi Mheshimiwa Waziri kwamba zitatoka fedha za dharura kabla ya bunge hili kukamilika. Mheshimiwa Waziri hapo amesema bilioni 21 zilishaenda na bilioni 30 zinakwenda leo ama kesho.
Actually, Mheshimiwa Spika, hivi tunavyoongea, nikiongeza taarifa undani zaidi, hivi ziko tayari BOT zinasubiri tu kwenda kwenye mfuko.
Haya. Kwa hivyo katika bilioni 131 zilizokuwa zimeombwa, bilioni 30, bilioni 21 zishalipwa, 30 ziko njiani zinaenda kwenye barabara za TARURA. Kwa hiyo ahadi ya Mheshimiwa Waziri maana yake imetekelezwa. Sasa cha kufanya, kwa sababu leo ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa, mchakato ule wa BOT kati ya leo na kesho nadhani baadhi ya halmashauri zitakuwa zimeshaanza kupata hizi pesa. Kwa hivyo kesho hapa ndani tutajiridhisha watu wapige pige simu huko kwa wakurugenzi wangapi zimeshafika ili tuwe tumeondokana nalo. Haya, la tatu linahusu ongezeko la fedha bilioni 350 ziende. Hili nalo bilioni 350 sio fedha za dharura. Hizi ni fedha ambazo zinaenda, maana yake ni utendaji kazi ule wa kawaida, kazi zitangazwe, watu wakafanyie kazi. Kwa hiyo hili nalo hatuwezi kuazimia kama bunge, watu wakafanye kazi kwa utaratibu wa kawaida. Kufanya tathmini ya barabara za udongo, kuanza kuwekwa changarawe ili zisiharibike. Halafu kuchukua tahadhari za waleta taarifa za kitaalamu zinazotakiwa kutenga fedha mapema kwa ajili ya hili. Sawa, sasa ili azimio letu jamani hapa litatoka moja tu kati ya haya maazimio matano, kwa sababu lingine ni utendaji wa kawaida wa serikali, namna ambavyo sisi tunakuwa serikali imeleta mapendekezo, sisi tumepitisha budget. Kwa hiyo utekelezaji wa bajeti ni wa kawaida na ufuatiliaji wake unakuja tutakapoanza mjadala wa kipindi cha bunge letu la budget, kwa sababu tunaangalia utekelezaji wa bajeti iliyopita na bajeti inayokuja. Kwa hiyo kwenye hoja ya Mheshimiwa Chege, azimio litakalotoka bungeni linahusu bilioni 131, bilioni 66 za TANROADS, bilioni 65 za TARURA. Na katika bilioni 65 za TARURA zitakuwa zimeshatoka bilioni 51. Kwa hiyo maana yake wako katika utekelezaji wa haraka zaidi kuliko upande wa TANROADS. Kwa hiyo azimio litatoka moja badala na sio matano kama alivyokuwa ameyapanga Mheshimiwa mbunge, ili tuende na hoja yake ya msingi na iweze kuwekwa kwenye iweze kuwa imefanyiwa kazi kwa mujibu wa kanuni ya 54 na masharti yaliyowekwa kwenye kanuni ya 55. Lazima iwe ni ya dharura na iwe ni inahusu jambo mahususi ambayo haiwezi kufanyiwa kazi katika utaratibu wa kawaida. Yale yote yaliyo katika utaratibu wa kawaida, serikali itaendelea na utekelezaji wake ule wa kawaida. Kwa hivyo azimio la bunge sasa litakuwa kwamba serikali ikamilishe utoaji wa fedha za dharura kama zilivyoombwa na TANROADS na TARURA. Sawa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub.
urahisi wa maisha.